السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka sala na salam zimwendee kipenzi chetu na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea na darsa letu la RIYAADHW SWAALIHIYN min kalami sayyidil mursalin al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala, na leo tunamalizia Muqaddimatul Imam an-Nawawi rahimahullah. Baada ya kuanza sehemu yake leo biidhnillah tunamalizia kipande cha mwisho. Qala rahimahullah ta'ala: fara'aytu an ajma'a mukhtasaran min al-ahadith as-sahiha mushtamilan ala ma yakunu tariqan li sahibihi ila al-akhirah ومحصلا لآداب الباطنة والظاهرة جامعا للترغيب والترهيب وسائر أنواع آداب السالكين من أحاديث الزهد ورياضات النفوس وتهذيب الأخلاق وطهارات القلوب وعلاجها وصيانة الجوارح وإزالة اعوجاجها وغير ذلك من مقاصد العارفين. والتزم فيه ألا أذكر إلا حديثا صحيحا من الواضحات مضافا إلى الكتب الصحيحة المشهورات، وصدر الأبواب من القرآن العزيز بآيات كريمات، وأوشح ما يحتاج إلى ضبط أو شرح معنى خفي بنفائس من التنبيهات. وإذا قلت في آخر حديث متفق عليه فمعناه رواه البخاري ومسلم. أسمى الإمام النووي رحمه الله: فرأيت أن أجمع مختصرا من الأحاديث الصحيحة، nikaona nikusanye mukhtasar, ufupisho wa hadithi zilizokuwa sahihi. Nikaona nifupishe, nikusanye baadhi ya hadithi zilizokuwa sahihi, mushtamilan ala ma yakunu tariqan li sahibihi, ikiwa ni zenye kukusanya yale ambayo ala ma yakunu tariqan li sahibihi ila al-akhirah, kukusanya mambo hadithi zenye kukusanya yale mambo yatakayokuwa njia ya yule atakayekusanya hadithi hizo kuelekea akhira. Wa muhassinan liadabihi albatinati wadhahira, na mwenye kupata adabu za hizo hadithi za nje na za ndani, za ndani na za nje, yani zenye kuonekana zisizoonekana. Wajamian litarghibi watarhib, na zinazokusanya mambo yenye kuhimiza kheri na mambo yenye kuhofisha katika shari. Wasairi anwa'i adabi salikin, na aina nyingine za adabu za watu wenye kufuata njia iliyokuwa sahihi. Mina hadithi zuhudi, kama vile nilivyokusanya sehemu katika hadithi za zuhud, wa riyadhati nufus, kadhalika malezi bustani za nafsi, namna gani tunaweza tukazilea nafsi katika sehemu nzuri, wa tahdhibi al-akhlaq, kadhalika pia Namna gani ya kutengeneza tabia, hadithi za aina hiyo zimo. Taharati alqulubi wa ilajiha, na kusafisha nyoyo na kuzitibu. Wasiyanati aljawarih, na kutengeneza matendo. Siyanati aljawarih, kutengeneza matendo ambayo yanayofanywa na viungo. Wa izalati ijajiha, na kuondoa kule kupinda kwake. Wa ghairi dhalika min maqasidi al-arifin, na yasiyokuwa hayo katika makusudio ya wajuzi. Waltazimu fi, na nimekusudia kulilazimisha katika kitabu hiki, alla adhkura illa hadithan sahiha min alwadihat, nisitaje isipokuwa hadithi sahihi katika zile hadithi zilizo wazi ambazo hazina shubha, hazina utata katika kuzifahamu maana yake. Mudafan ila alkutubi sahihati almashhurat, nikiwa nakusudia kufanya idhafa hadithi hizi kwenye vitabu sahihi vyenye kutambulika, vyenye umashuhuri kwa watu wengi. Usaddiru al-abwaba min al-Qur'an al-aziz biayatin karimat, kadhalika pia na kuweka milango inayotoka kwenye Qur'ani tukufu kwa aya mbalimbali zilizokuwa tukufu. Wa uwashiha ma yahtaju ila dabt au sharh ma'nan khafiyin, na kuweka wazi yale ambayo yanahitajia kudhibiti au sharh ya maana iliyojificha. Binafaisa minatambihat, kwa uzinduzi mzuri. Binafaisa minatambihat, kwa uzinduzi au kwa tambihi zilizokuwa nafisi, zilizokuwa nzuri. Wa idha qultu fi akhiri hadithin, na nikisema mwisho wa hadithi muttafaqun alayhi, hadithi hii ni muttafaqun alayhi, famaanahu rawahu al-Bukhari wa Muslim, maana yake hadithi hiyo inakuwa imepokelewa na Imam Bukhari na Imam Muslim. Wa arju in tamma hadha alkitab, anasema Sheikh al-Imam an-Nawawi rahimahullah, mimi nataraji ikiwa kitabu hiki kitakamilika, an yakuna saiqan lilmu'tani bihi ila alkhairat, kiwe kama ni dereva anayemuendesha na kumwelekeza yule atakayetilia umuhimu kitabu hichi katika kheri. Lilmu'tani ay lilmuhtam bisababihi, bihi ay bisababihi lilkhairat, sababi hadha alkitab, hajizan lahu an anwa'i alqabahi walmuhlikat, kiwe pia ni kiziwizi kwa huyo mtu baina yake yeye na aina nyingi za mambo mabaya na mambo yenye kuangamiza. Wa ana sailun akhan intafa bi shay'in minhu an yad'u li, nami wakati huo huo namuomba ndugu ambaye atanufaika na kitu chochote katika kitabu hiki aniombee dua mimi, yani kumwombea dua yeye alimamu Nawawi aliandika kitabu hiki. Waliwalidayya, kadhalika pia awaombee dua wazazi wangu, wa mashaikhi na mashekhe zangu, wasairi ahbabina, na wapenzi wetu wengine, walmuslimina ajmain, na waislamu wote. Walallahi alkarim itimadi, na kwa Mola wangu Allah mkarimu ndiyo egemeo langu. Wa ilaihi tafwidhi wa isnadi, na kwake yeye ndiyo nimepeleka mambo yangu na ndiyo kuna nguzo yangu. Wa hasbi Allahu wa ni'mal wakil, na ananitosha Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye ndiyo wakili mwenye neema. Wala haula wala quwwata illa billahi al-aziz al-hakim, na hakuna ujanja wala nguvu isipokuwa kwake Allah mwenye nguvu na mwenye hikma. Huu ndio mwisho wa muqaddimatul Imam An-Nawawi rahmatullahi tabaraka wa taala alayhi.
Baada ya kumaliza mukaddima, tunaingia moja kwa moja kwenye kitabu chenyewe. Hapa ndio tunaanza kitabu Riyadhus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin lilimam An-Nawawi rahimahullah ta'ala. Qala rahimahullah ta'ala: babu al-ikhlas wa ihdari an-niyyati fi jami'i al-a'mali wal aqwali al-barizati wal khafiyya. Mlango unaoelezea ikhlas. Mlango unaoelezea ikhlas. Wazi? Na kuhudhurisha nia, na kuhudhurisha nia fi jamii al-a'mal, katika matendo yote, wal aqwal, na maneno yote, albariza ay aldhahira, maneno ya wazi yanayotamkwa watu wanayasikia, wal khafiya, na maneno yaliyojificha ambayo watu hawasikii. Al-Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala hapa ameweka mlango huu kuwa ndiyo mlango wa mwanzo katika kitabu chake cha Riyadhus Salihin, akiwa anamtaka mtu ambaye anayetaka kukisoma kitabu hichi aitakase nia yake katika kukisoma kitabu hiki. Yuridu al-Imam rahimahullah ta'ala min ash-shakhs al-muqbil ila at-ta'allumi an yukhlisa niyatahu. Mtu anayetaka kukisoma kitabu hiki aisafishe na aiweke wazi kabisa na aifungue nia yake, na siwe ni mwenye kusoma kwa ajili ya lolote au chochote au yoyote zaidi ya kumkusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na huu ni utaratibu wa wanawachuoni katika uandishi wa vitabu vya hadithi, wakianza na hadithi hii. Miongoni mwa hao ni al-Imam Al-Bukhari rahimahullah ta'ala katika kitabu chake Sahih al-Bukhari, amefungua kitabu chake na hadithi hii. Kadhalika al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala katika kitabu chake Arbauna Nawawiya ameanza na hadithi hii, na wengine wengi katika wanawachuoni, na baadhi ya wanawachuoni pia walioandika vitabu vya fiqhi wakiwa wanaanza, wamekuwa wakianza na kustadili na hadithi hii. Kisha chini ya mlango huu akaleta maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, aya ya kwanza katika Suratul Bayyina, aya ya pili katika Suratul Hajj, aya ya tatu katika Suratul Ali Imran. Qala Allah Ta'ala: wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-din hunafaa wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakata wa dhalika dinul qayyima. Na hawakuamrishwa isipokuwa wamwabudu Allah peke yake wakiwa ni wenye kumtakasia dini yake na wenye kujiweka mbali na shirki, wakiwa wenye kumtakasia dini yake kwa tauhidi na kumweka mbali Allah subhanahu wa ta'ala na shirki. Hunafaa wa yuqimu salata wa yu'tu zakata, wakiwa wasafi na wenye kusimamisha sala na kutoa zaka. Wadhalika dinul qayyim, na hiyo ndiyo dini ya sawa sawa.
Kama alivyosema Allah katika Suratul Hajj 37, lan yanala Allaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Katika kuelezea masala ya kuchinja, Allah anasema yeye Allah haimpati damu ya mnyama miongoni mwa minyama mnayochinja, wala hapati nyama miongoni mwa nyama za hao wanyama mnaowachinja, walakin yanaluhu taqwa minkum, lakini yeye Allah subhanahu wa ta'ala anachotaka kwenu nyinyi ni uchamungu wa kutekeleza amri zake. Kwa hiyo anayechinja akiwa anakusudia ridhaa za Allah subhanahu wa ta'ala, hichi ndicho ambacho anachokikusudia Allah katika amri ya kuchinja. Kadhalika kul in tukfu ma fi sudurikum au tubduhu ya'lamuhu Allah. Sema e Muhammad, waambie hawa washirikina, ikiwa mtaficha yale yaliyoko vifuani mwenu au mtayadhihirisha, Allah subhanahu wa ta'ala anayajua. Allah subhanahu wa ta'ala anayajua. Kwa hiyo aya zote hizi zinajulisha juu ya kutengeneza nia kabla ya kuanza kitendo. Aya zote hizi zinajulisha juu ya kuitengeneza nia na kuisafisha nia kabla ya kuanza kitendo. Sawa ni katika kuchinja ambapo ni kitendo, au katika kusema ambapo ni maneno, basi tunatakiwa tuyatengeneze maneno yetu na matendo yetu kabla ya kuyaendea. Hadithi ya kwanza aliyokuja nayo al-Imamu Nawawi katika kitabu chake hiki ni hadithi ya Amir al-Mu'minin. Hadithi ya Amir al-Mu'minin. Qala rahimahullah fima rawahu an Amir al-Mu'minin Abi Hafs Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu ibn Nufail ibn Abd al-Uzza ibn Riyah ibn Abdullah ibn Qurti ibn Zara ibn Razahi ibn Adi ibn Ka'b ibn Lu'ay ibn Ghalib al-Qurashi al-Adawi radiyallahu ta'ala anhu qala سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. متفق عليه. Hadithi ya Abi Hafs. Abi Hafs hii ni kunia ya Umar ibn Khattab radhiallahu ta'ala anhu. Umar amekuwa mashuhuri kwa kunia yake ambayo ni Abu Hafs. Kadhalika pia amekuwa mashuhuri kwa lakabu yake ambayo ni Al-Faruq. Wazi? Na jina lake ambayo ni nani? Ni Umar. Na ana watoto wengi, lakini Hafs ndiye aliyekuwa mmoja katika watoto ambao alipendelea kuitwa kwa kunia hiyo. Amirul Mu'minin ni lakabu aliyopewa na Waislamu baada ya kushika utawala, baada ya kuwa kiongozi wa Waislamu. Mtu wa mwanzo kuwa na lakabu hii ya Amirul Mu'minin ni Umar bin Khattab radhiallahu ta'ala anhu. Ama Abu Bakar alikuwa na lakabu ya Khalifatu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Umar ndio wa mwanzo kuitwa kwa lakabu ya Amirul Mu'minin. Wazi? عن أمير المؤمنين أبي حفص عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه Qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, anasema nimemsikia Mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu lake akisema. Hadithi hii pia ni katika hadithi ambazo muhaddithuna wanasema ni katika aina ya hadithi gharib, ni katika aina ya hadithi gharib, ambao hadithi gharib taarifu yake ni nini? Marawahu wewe madi uko wapi? Hiyo taarifu hadithi gharib. Ha? Hadithu gharib huwa alhadithu alladhi rawahu rawin wahid fi kulli tabaqatin min tabaqati isnadihi. Hadith gharib ni hadithi iliyopokelewa na rawi mmoja katika kila tabaka miongoni mwa tabaka za isnadi yake. Bimaana kuanzia tabaka ya sahaba, hadithi hii amepokea Umar peke yake, kadhalika tabaka ya tabi'in, kadhalika tabi'i tabi'in. Umar kaipokea hii hadithi kutoka kwa Alqama ibn Waqqas Al-Laythi an Muhammad ibn Ibrahim At-Taymi an Yahya ibn Sa'id Al-Ansari, ambapo hakuna aliyepokea kwa mtume isipokuwa Umar, hakuna aliyepokea kwa Umar isipokuwa Alqama, hakuna aliyepokea kwa Alqama isipokuwa Muhammad ibn Ibrahim, na hakuna aliyepokea kwa Muhammad ibn Ibrahim isipokuwa Yahya ibn Sa'id Al-Ansari. Kisha akapokea kutoka kwa Yahya ibn Sa'id Al-Ansari Sufyan Ath-Thawri rahimahullah, na kutoka kwa Sufyan Ath-Thawri an Humaid Abdullah ibn Uthman an al-Imam al-Bukhari. Na Imam al-Bukhari akiwa anataja sanadi hii, anataja sanadi hii ambayo niliyotaja. Lakini ile tafarrud ar-ruwa imeishia kwa Yahya ibn Sa'id al-Ansari wa anhu intashar. Kwa hadithi hii ni hadithu ish? Hadithun gharibun, hadithi gharib. Anasema samitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul innamal a'malu binniyat. Nimewahi kumsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema hakika kila jambo linakuwa sahihi kwa sababu ya nia, au kila jambo linakamilika kwa sababu ya nia. Wazi? Wanachuoni wanasema hii be hapa ni bao sababia. Be hapa ni be ya sababu, kwamba halitokuwa jambo sahihi kama jambo hilo litakuwa halina nia sahihi, na halitokuwa jambo ni lenye kukamilika kama jambo hilo litakuwa halina nia sahihi. Wa innama likulli imri'in ma nawa, hakika kila mtu atalipwa kwa kile ambacho alichonuia. Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi, yule ambaye hijra yake atakuwa amehama kwa ajili ya Allah na mtume wake, fa hijratuhu ila Allahi wa rasulihi, atalipwa kwa nia yake, atalipwa sawa na yule aliyehama kwa ajili ya Allah na mtume wake. Wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha, Na yule ambaye aliyehama kwa ajili ya dunia ataipata hiyo dunia. Au imra'atun yankihuha, au amehama kwa ajili ya mwanamke amuoe, fahijratu ila mahajara ilaihi, basi hijra yake atalipwa, kuhama kwake atalipwa kwa kile ambacho alichohama kwa ajili yake. Ukihama kupata mali utalipwa kwa nia yako, na ukihama kupata mwanamke utalipwa kwa nia yako. Baadhi ya wanachuoni wanasema kwamba hadithi hii sababu yake ni kisa cha mtu aliyehama kwa ajili ya mwanamke, Muhajir Ummu Qais. Kisa hichi ni mashuhur, lakini lam tasih, hakikusihi. Haikusihi kwamba hadithi hii sababu yake ni kisa hichi, lakini kisa hichi kimesihi kwamba kuna mwanamke alihama na mtu akahama kwa ajili ya yule mwanamke. Kunasibisha kisa hichi na maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam, jambo hilo ndio sio sahihi. Jambo hilo ndio sio sahihi, bali maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam yamekuja kinyume na kisa hichi, lakini wakawa wakinasibisha kisa hichi na maneno haya ya Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa kana kwamba wamestadili tu na maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam kuonyesha ubaya wa kitendo kile na kwamba haipendezi mtu kuhama kwa ajili ya mwanamke. Alhadith muttafaqun ala sihhatihi, hadithi ni muttafaqun alayhi bimaana rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi ameipokea al-Imam al-Bukhari na Imam Muslim. Qala Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, an-niyatu mahalluha al-qalb, nia mahala pake ni moyoni. Nia mahala pake ni moyoni. Wala mahalla laha fil lisani fi jami'il a'mal, wala haina sehemu wala haina pahala ulimini. Katika sehemu yoyote ya ulimi hakuna sehemu ya nia katika matendo yote. Walihadha kana man nataqa binniyati inda iradati as-salah au as-sawm au al-hajj au al-wudu au ghairi dhalika min al-a'mal kana mubtadi'an qailan fi dinillah ma laysa min. Sababu hiyo imekuwa kwamba yeyote atakayetamkania wakati wa kutaka kuswali au kufunga au kuhiji au kushika udhu au jambo lingine lolote katika matendo, huyo mtu anakuwa ni mzushi, amesema katika dini ya Allah yale yasiyokuwemo. Lianna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yatawadda wa yusalli wa yatasaddaq wa yasumu wa yahuj wa lam yakun yantiqu bin-niyya. Sababu mtume alikuwa ana tawadha, anasali na anatoa sadaka, anafunga na kuhiji, hakuwahi tamkania. Wadhalika lianna an-niyyata mahalluha alqalb, na hii ni kwa sababu nia mahala pake ni moyoni. Wazi? Sababu nia mahala pake ni moyoni. هذا الحديث رواه إمام المحدثين أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن بردزبة الجعفي البخاري وأبو الحسين مسلم بن الحجاج بن مسلم القشيري النيسابوري في صحيحيهما اللذين هما أصح الكتب المصنفة. Wamepokea maimamu hawa wawili katika sahihi zao mbili, ambapo ni vitabu sahihi katika vitabu vilivyotungwa, vitabu vya hadithi. Na maimamu wote hawa si Waarabu, wote hawa si Waarabu. Mmoja anatoka Bukhara, mwingine anatoka Naisaburi. Alhadithu thani qala rahimahullahu ta'ala fi Fima rawa an ummi almu'minina Aisha radhiyallahu ta'ala anha Ummu Abdillah qalat qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema Mama Aisha, anasema Mtume alayhi salatu wassalam, yaghzu jayshun al-ka'bata fa idha kanu bi bayda'a min al-ardi yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim. Qalat qultu ya Rasul Allah kayfa yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim wa fihim aswaquhum wa man laysa fihim? Qala yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim thumma yub'athuna ala niyatihim. Muttafaqun alayh. Thumma yub'athuna ala niyatihim, muttafaqun alayh. Hadithi kutoka kwa Mama Aisha anasema Mtume alayhi salatu wassalam, yaghshu jayshun al-Kaaba, kwamba litakuja jeshi kwa ajili ya kuipiga nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ni al-Kaaba. Litakuja jeshi kuipiga nyumba ya Allah ambayo ni al-Kaaba. Fa idha kanu bibaida, jeshi hilo litakapofika sehemu ya wazi, minal ardhi, katika ardhi, yuksafu biawwalihim wa akhirihim, wataangamizwa wote wa mwanzo wao na wa mwisho wao. Wataangamizwa wote wa mwanzo wao na wa mwisho wao. Na hii ni kama kile kisa cha Abraha ashabul fil katika kuvunja al-Kaaba. Wazi? Ulikuja fil mpaka pofikia sehemu kunaitwa Muhammas. Fil yule akawa amekataa kuendelea kuelekea Makka, lakilazimishwa akakataa. Na baadaye Allah Subhanahu wa Ta'ala akateremsha makundi ya ndege aliyobeba vijiwe kutoka motoni na kuwatupia wale fil na watu wao wote wakaangamizwa. Farsala alaihim alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Qalat Aisha, kamuuliza Mtume alayhi salatu wassalam. Qalat, akasema Aisha, qultu ya Rasulullah, nikasema ewe mjumbe wa Allah, kaifa yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim, vipi waangamizwe wa watu wa mwanzo wao na mwisho wao, wafihi maswaquhum, na miongoni mwao kuna watu ambao walikuwa wapo katika shughuli zao, man laysa minhum, na ambao hawakuwemo katika kundi lao. Qala yukhsaf bi awwalihim wa akhirihim thumma yub'athuna ala niyatihim. Akasema Mtume alayhi salatu wasalam, wataangamizwa mwanzo wao na wa mwisho wao, kisha watafufuliwa siku ya kiyama kwa nia zao. Yule ambaye aliyekuwa anashughulika na shughuli zao na shughuli yake, adhabu ikampitia, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamuinua, atamfufua kwa nia yake. Na yule aliyekuwa anakusudia kufanya uadui katika mji wa Allah, mji mtukufu wa Makka, basi mtu huyo pia atafufuliwa kwa nia yake. Katika hadithi hii fihi ibratun anna man sharaka ahla al-batil fa innahu yusharikuhum fil uquba. Wazi? Humo kuna dalili, kuna mazingatio kwamba mtu yoyote atakayeshirikiana na watu wa batil, basi mtu huyo atashirikiana nao katika adhabu, hata kama hakuwa miongoni mwao. Qala Sheikh رحمه الله تعالى في الحديث عبرة أن من شارك أهل الباطل وأهل البغي والعدوان فإنه يكون معهم في العقوبة الصالح والطالح.
Katika hadithi kuna mazingatio kwamba mtu yoyote ambaye atakayeshirikiana na watu wa batil na waasi na watu wenye uadui, hakika huyo atakuwa pamoja nao katika adhabu, mtu mwema na mtu muovu. Al-uqubatu idha waqa'at ta'ummu wa la tatruku ahadan thumma yawm al-qiyamati yub'athuna ala niyyatihim. Adhabu ikishuka inawakusanya wote na wala haiachi hata mmoja. Kisha siku ya kiyama wanafufuliwa kwa nia zao. Yaqulu Allahu ta'ala wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa wa'lamu anna Allaha shadidul iqab. Wa hadha lafdhu al-Bukhari muttafaqun alayhi wa hadha lafdhu al-Bukhari. Hadithi imepokea Bukhari na Muslim, na lafzi hii iliyokuja hapa aliyoileta al-Imam an-Nawawi lafzi iliyopo ndani ya Sahih al-Bukhari. Qala rahimahullahu ta'ala fima rawahu an Aisha radhiyallahu ta'ala anha qalat qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam la hijrata ba'da al-fath walakin jihadun wa niyyatun fa idha istunfirtum fanfiru muttafaqun alayhi. Anasema Mtume alayhi salatu wassalam, hadithi iliyopokelewa na Mama Aisha, la hijrata ba'da al-fath, hakuna hijra baada ya fathu Makkah. Mtume alayhi salatu wassalam ameishi Makkah katika kipindi chote mpaka ilipofikia kuamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kutoka Makkah kuja Madina. Na kipindi chote Mtume sallallahu alayhi wasallam akiishi Makkah, mji wa Makkah ulikuwa ni mji wa washirikina, ndio waliokuwa wakiutawala mji ule, na shirki ndizo zilizokuwa zikienea. Lakini baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuishi Madina miaka takriban 8, Mtume alayhi salatu wasallam alirudi Maka na akafanya fathu. Mji wa Maka ukawa ni mji wa Kiislamu. Baada ya hapo ndipo akasema Mtume alayhi salatu wasallam, la hijrata baada al-fathi, hakuna hijra baada ya fath, yani baada ya fathu Makka. Maanahu wazi, la hijrata baada al-fath ay la hijrata min Makkah baada al-fath, walakin jihadun wa niyya, lakini iliyokuwepo ni jihadi na nia, kwamba ni watu kupigana jihadi, ni wakitoka katika mji wa Maka wanatoka kuelekea kupigana jihadi kwa ajili ya kuinua neno la Allah kuwa juu. Wa niyatun, na nia zilizokuwa zinaambatana na matendo yaliyokuwa sahihi. Hadha an-nafyu laysa ala umumihi. Sawa? Tumeelewana? Nafi hii au katazo hili halienei, sawa, laisa ala umumihi, halipo katika kuenea kwake. Yani anna alhijrata lam tabtul bil fath, kwamba hijra haikubatilika kwa fathu Makkah, haikubatilika kwa fathu Makkah, maana mtu kutoka sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine. Fa inal hijrata la tanqati hatta tanqati at-tauba wa la tanqati at-taubatu hatta takhruja ash-shams min maghribiha. Wazi? Kwa kutoka Kigoma kwenda Tabora inafaa, kutoka Tabora kwenda Dar es Salaam inafaa, kutoka nani Tanzania kwenda kuishi Kenya inafaa. Wazi? Kilichokataza ni kutoka katika mji wa Makka. Lakini almurada bin nafi huna nafyu alhijratu, nafyu alhijratu min Makka ni kukanusha kuhama kutoka katika mji wa Makka, kama alivyosema Mtume alayhi salatu wassalam, au kama ilivyokuwa katika makusudio ya Mtume alayhi salatu wassalam kwamba la hijrata Baada al-fath. Kwa nini haifai kuhama Maka? Kwa sababu Maka baada ya fathu ilikuwa ni mji wa Kiislamu na hautorudi kuwa mji wa makafiri mpaka kiyama kinasimama. Hautokuwa mji utakaosimamiwa na washirikina na makafiri mpaka kiyama kitasimama. Na kwa sababu hiyo ndiyo maana Mtume alayhi salatu wasallam akakanusha hijra, kwa sababu hakutotokea ile kuhama kwa maana ya kuacha mji wa Maka kwenda katika mji mwingine ambao ni mji wa Kiislamu. Muttafaqun alayh, hadith muttafaqun alayh. La, inaendelea wa idha stumfirtum fanfiru. Idha stamfirtum fanfiru, ay idha stanfarakum al-imam. Imamu akikuiteni na kukupeni jukumu la kwenda kupigana jihadi, akikutueni mjini na kukupelekeni sehemu nyingine kwenda kupigana jihadi, famfiru, basi nendeni. Famfiru, basi nendeni. Wazi? Kwa sababu itakuwa tayari aina hii ya jihadi ni fardhu ain, kwa sababu sharti za jihadi kuwa fardhu ain ni nne. Sharti la kwanza ni kama ilivyokuja katika hadithi hapa, idha stumfirtum fanfiru, yani idha stanfara al-imam ar-ra'iya, imamu atakapowatuma raia wake kwenda kupigana, hapo kutakuwa hakuna nini? Hakuna khiari. Hapo kutakuwa hakuna khiari. Sharti la pili, idha hasara baladahu al-adu, adui atakapokuwa ameuteka mji wa Kiislamu, tabidi tutoke mpaka wanawake na watoto watakaoweza kwenda kupigana itabidi waende wakapigana, kwa sababu ni fardhu ain, na wazee wenye kuwa na nguvu hizo. Kadhalika sharti la tatu, idha hadara as-saf, idha hadara as-saf waltaqa as-saffain au waltaqa as-saffani, majeshi mawili yatakapokutana sura kwa sura, hakuna kukimbia. Wazi? Majeshi mawili yatakapokutana uso kwa uso, hakuna kukimbia, itabidi ni kuingia katika jeshi, ni kuingia katika uwanja wa mapambano na kupigana. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu idha laqitumul ladhina kafaru zahfan fala tuwalluhumul adbar waman yuwallihim yawmaidhin duburahu illa mutaharrifan liqitalin aw mutahayyizan ila fi'ah faqad ba'a bighadabin min Allah. Hii ni dalili kwamba mtakapokutana na makafiri jeshi na jeshi, basi jeshi la Waislamu jeshi la makafiri, hapo kupigana tayari inakuwa ni fardhu ain. Kadhalika Allah anasema, ya alladhina amanu ma lakum idha qila lakum firu fi sabilillahi thaqaltum ila al-ard araditum bil hayati dunya min al-akhirah fama mata'ul hayati dunya illa fil akhirati illa qalil. Hii ni dalili ya istinfaru al-imam. Hii ni dalili ya istinfaru al-imam. Kadhalika Allah anasema, illa tanfiru yu'adhibukum adhaban alima wa yastabdil qauman ghayrakum wala tadhurruhu shay'a. Sharti ya nne, idha ihtija al-insan, yani katika vita vyetu tunataka mtu mwenye kujua kubeba lile gobore la nini inaitwa lile la kutupa bomu kubwa lile, ile silaha ya kutupa mathalan ya bomu, au labda silaha fulani katika zile silaha ambazo zinahitaji utaalamu fulani, ndio anaijua kwenda kuitumia. Akihitajika kwamba lazima aende, inabidi aende. Kwake yeye yule inakuwa ni jihadi, ni fardhu ain wakati huo. Jihadi inakuwa ni fardhu ain. Na jihadi, baadhi ya wanachuoni wanasema Inapendeza walau kwa mwaka mara moja. Yaani kama itakuwa imekuwa mara chache, basi walau kwa mwaka mara moja watu watoke kwenda kupigana katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na malengo ya kupigana kwao litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, ili neno la Allah ndiyo liwe neno la juu. Tusipigane kwa ajili ya mji, kwa ajili ya kabila, kwa ajili ya ukoo na mfano wake. Lakini tunapokuwa tunasema jihadi katika zama hizi, wazi, tunakusudia katika ile miji ambayo inatawaliwa na viongozi na sheria za Kiislamu, ambapo jihadi ya aina yoyote ya kisheria haiwezi ikawa itasimamiwa na mtu binafsi. Jihadi ya kisheria itasimamiwa na hakim ambaye niyo mtawala wa dola husika. Ikiwa kama haitosimamiwa na mtawala wa dola husika, hiyo itakuwa ni fitna, haitokuwa jihadi. Kama jinsi tunavyoona fitna za maeneo mbalimbali, makundi yanajikusanya katika pori fulani, wakiwateka watu, wakiua watu na mfano wa hayo. Hawa watu hata kama watadai kwamba wanachokifanya jihadi, hii kisheria haizingatiwi kuwa ni jihad, na Uislamu uko mbali na watu wa aina hii. Jihadi ambayo inazingatiwa ni ile ambayo inasimamiwa na kiongozi wa dola. Yeye ndiye ambaye anayekusanya jeshi, yeye ndiye ambaye anayeliagiza jeshi, na yeye ndiye ambaye anayesimamia watu kwenda katika eneo fulani kwa ijtihada yake, baada ya kuona kwamba kuna haja ya kufanya hivyo. Kwa sababu hata kama kukiwa kutakuwa na kiongozi akiona kwamba hakuna haja ya kufanya hivyo, basi hatofanya hivyo hata kwa miaka 10. Fa injanahu lisalmi fajnah laha wa tawakkal ala Allah. Ikiwa watataka makafiri muishi kwa amani na usalama bila kupigana, na hali ya kuwa unajua kabisa ukiingia katika mapambano sehemu kubwa ya hasara itapatikana kwa Waislamu, basi fajnah laha, fajnah laha, na wewe kubaliana na maono hayo na rai hiyo, watawakkal ala Allah, na utawakkal kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana naona nchi nyingi za Kiislamu sasa hivi hazina mambo hayo, kwa sababu zipo katika dhaifu, zipo katika dhaifu, na pale ambapo wanapotoa idhini ya watu kwenda kupigana, basi mara nyingi inakuwa ni katika zile za mapigano au jihadi za kujidifaa, ambapo kunakuwa hakuna jinsi tena. Unapokuwa umeshavamiwa nchi yako lazima ujidifaa, kama alivyoamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, man qutila duna malihi fahuwa shahidu, man qutila duna irdihi fahuwa shahidun. Hapo pakae sawa sawa. Wazi? Istamil al-adhan. Qala rahimahullahu ta'ala, wa ma'nahu la hijrata min Makkata li'annaha sarat dara islamin. Maana yake ni kwamba hakuna hijra baada ya hakuna hijra kutoka katika mji wa Makka, kwa sababu tayari mji huo umekuwa mji wa Kiislamu. Qala rahimahullahu ta'ala fi ma rawahu an Abi Abdullah Jabir ibn Abdullah al-Ansari radiyallahu ta'ala anhuma qala kunna ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi ghazatin faqala inna bil madinati larijalan ma sirtum masiran wala qata'tum wadiyan illa kanu ma'akum habasahumul maradu wa fi riwayatin illa sharakukum fil ajri rawahu Muslim. Wa rawahu al-Bukhari an Anas radiyallahu ta'ala anhu qala raja'na min ghazwati Tabuk ma'a an-nabi sallallahu alayhi wasallam faqala inna aqwaman khalfana bil madinati ma salakna shi'ban wala wadiyan wa illa wa hum ma'ana habasahumul uzr.
Bado Alimamu Nawawi rahimahullah ta'ala anaelezea kutiririsha mtiririko wa hadithi zinazoelezea masala ya umuhimu wa nia katika matendo, na kwamba nia ina athari kubwa katika tendo la mja, na wakati mwingine likiwa ni tendo zuri akalipwa hata kama tendo lile hakulifanya. Hadithi hii ni hadithi ya Abi Abdullah Jabir ibn Abdullah al-Ansari radiyallahu ta'ala anhu, hadith muttafaqun alayh. Hadith muttafaqun alayh. Qala kunna ma'a an-nabi sallallahu alayhi wasallam fi ghazatin, tulikuwa pamoja na Mtume sallallahu katika moja ya vita. Tulikuwa na Mtume sallallahu katika moja ya vita. Katika riwaya ya Bukhari inda Anas ametaja vita vya Tabuk. Faqala, akasema Mtume alayhi salatu wassalam, inna bil madinati la rijalan, hakika katika mji wa Madina kuna watu. Masirtum masiran, hamkukata mwendo, wala qata'tum wadiyan, wala hamkukata majangwa, illa kanu ma'akum, isipokuwa walikuwa pamoja na nyinyi. Habasahumul maradu, maradhi ndiyo yaliyowazuia. Illa kanu ma'akum habasahumul maradu, maradhi ndiyo yaliyowazuia. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba wale watu walikuwa wagonjwa, lakini kabla ya kuugua walitia nia ya kwenda pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita husika, lakini Allah akawakadiria maradhi, yale maradhi yakawazuia kwenda. Kwa sababu walikusudia kwenda, hawakuwa kila walipokuwa wakikata mwendo, wakipita mabondeni, wakipita milimani, walikuwa pamoja na wao katika ujira na hawakuwa pamoja na wao katika mwili. Safari hawakusafiri, lakini nia zao ziliwafanya walipo sawa na wale ambao waliokwenda. Ndio maana anatuonyesha umuhimu wa kunuia nia iliyokuwa nzuri. Wa fi riwayatin illa sharakukum fil ajri, sio walishirikiana na nyinyi katika ujira, ambayo riwaya hii na tafsiri riwaya ya mwanzo. Warawahu al-Bukhari an Anas radiyallahu ta'ala an qala rajana min ghazwati Tabuk ma an-nabi sallallahu alayhi wasallam, tulirejea kutoka kwenye ghazwa vita vya Tabuk pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqal, Mtume akasema, inna aqwaman khalfana bil Madina, hakika watu nyuma yetu huko Madina, hakika watu nyuma yetu huko Madina. Masalakna shi'ban, hatukupita katika maeneo ya baina ya mlima na mlima. Shiba ni eneo lililopo kati ya milima miwili, kama vile uchochoro uliokuwepo baina ya mlima wa kulia na mlima wa kushoto. Sehemu hiyo inaitwa ni shib. Wala wadian, wadi ni sehemu iliyokuwa wazi, jangwa. Kwa hatukupita milimani, tukakata milima, tukakata majangwa, illa wahum maana, isipokuwa wao walikuwa pamoja na sisi. Habasahumul udhru, uliowazuia kuwa na sisi kimwili ni udhuru wa yale maradhi waliokuwa nao, kama ilivyokuja katika hadithi iliyotangulia, hadithi ya Jabir ibn Abdullah al-Ansari radiyallahu ta'ala anhu warda. Wazi. Qala rahimahullah ta'ala fima rawahu an Abi Yazid Ma'n ibn Yazid ibn al-Akhnas radiyallahu ta'ala anhu, wa huwa wa abuhu wa jadduhu sahabiyun. Qala kana Abi Yazid akhraja dananira yatasaddaqu biha فوضعها عند رجل في المسجد فجئت فأخذتها فأتيته بها فقال والله ما إياك أردت فخاصمته إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال لك ما نويت يا يزيد ولك ما أخذت يا معن. رواه البخاري. رواه البخاري. هذا الحديث أخرجه البخاري وأحمد والبيهقي. Hadithi nyingine ni hadithi iliyopokelewa na Abi Yazida Ma'n ibn Yazid ibn al-Akhnas. Abi Yazida Ma'n ibn Yazida ibn al-Akhnas ibn Habib as-Sulami Abu Yazid al-Madani, nazala al-Kufa thumma Basra thumma Misra thumma Sham. Nazilu al-Kufa wa Misra Sham. Ni mtu ambaye aliishi hii miji mitatu. Anasema kana abi Yazid, baba yangu Yazid, akhraja dananira yatasaddaqu biha, aliwahi toa dananir akikusudia kutoa sadaka. Fawadaha inda rajulin fil masjid, akaiweka sadaka ile kwa bwana mmoja akiwa anamkusudia yule mtu aichukue ile sadaka kule msikitini. Fajitu fa akhadhtuha fa ataituhu biha, nikaja mimi nikaichukua ile sadaka kisha nikaja na ile sadaka kwake yeye. Kama na ile sadaka ulimpa yule, lakini nahitajia kwa nimeichukua mimi. Wazi. Faqala, akasema wallahi ma iyyaka aratu, namwapa Allah sikukusudia uchukue wewe sadaka. Sadaka ile nimekusudia mtu mwingine, sio wewe mwanangu. Fakhasamtuhu ila rasulillah sallallahu alaihi wasallam, nikaenda kumshtaki kwa mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mimi nina shida, nimechukua sadaka, yeye anataka kusema kwamba sadaka ile haikuwa haki yangu. Faqala, akasema mtume sallallahu alaihi wasallam, laka ma nawaita ya Yazid, wewe tayari ushalipo kwa kile ulichonuia ya Yazid. Laka ma nawaita, ni yako yale ambayo ulionuia kwa sadaka, hata kama haikufika kwa yule mlengwa. Wazi. Wala kama akhadhta ya Ma'nun, na hicho ulichochukua wewe Ma'an, sadaka hiyo tayari ishakuwa yako. Kwa mtume hakuhukumu kwamba maana airudishe ile sadaka aichukue yule bwana aliyekusudiwa na Yazid, bali mtume sallallahu alayhi alihukumu katika sura kama hiyo. Anasema Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, wa min fawaidi alhadith annahu yajuzu an yu'ti al-insan waladahu min az-zakati bisharti an la yakuna fi dhalika isqatun liwajibin alayhi. Na katika faida za hii hadithi ni kwamba inafaa mtu kumpa mwanaye katika zaka kwa sharti asije akawa kwa zaka ile aliyempa akatumia advantage ya kuto kumpa zile haja ambazo zilizokuwa ni wajibu juu yake, ukaanza kuemea zaka yako kwamba hii inaingia kwenye hadithi ya nani? Ya Ma'an. Hii haifai. Lakini kama utampa zaka na zile haja zinaendelea, la ba'sa bihi. Wazi? Naam. Anasema yani mathalan law kana al-insanu indahu zaka, mfano wake ni kwamba lau kama mtu atakuwa na zaka, wa arada an yutia ibnahu min ajli alla yutalibahu fi nafaqa, akataka ampe mwanae ili yule mwanae asimuombe ada ya shule, asimuombe kadha, asimuombe kadha. Sawa? Fahadha la yujzi, jambo hili halifai, li'annahu arada bil i'ta an yusqita wajibi nafaqatihi, an yusqita wajiba nafaqatihi, kwa sababu kwa kule kumpa zaka mwanae alitaka adondoshe ile wajibu wa kumhudumia. Sawa pia na mzazi, kwa mtu ana pesa anataka ampe mzazi wake zaka, mzazi hapewi katika zaka, mzazi anapewa katika pesa ya kawaida. Mzazi anapewa katika pesa ya kawaida ambayo inatokana na mali yako. Zaka si mali yako, zaka ni ya watu ambao tayari Allah kishawagaia. Inasubiriwa tu uipate ile pesa, wewe uitoe uwape wale wanaostahiki. Na hili ni jambo ambalo watu wanatakiwa wafahamu kwamba anapokuwa mtu anamiliki kiwango mathalan kuanzia kwa sasa hivi kuanzia milioni 8,500,000, hapo tuseme gramu moja ikiwa ni shilingi 100,000 ya dhahabu. Wazi. Na hapa tumeshika kiwango cha juu, hatukupima katika fedha. Tukipima katika fedha na ukaja mpaka kuanzia milioni 4,500,000. Mtu ukimiliki kuanzia kiwango hicho, hii inakuwa ni nisabu ya kufaa wewe kutoa nini zaka. Kiwango hicho ukadumu nacho kwa mwaka mzima, basi ni lazima utoe katika kile kiwango rubu'ul ushur. Ambapo nadhani rubu'ul ushur ya hiyo pesa ni takriban 250,000. Uitoe kwa sababu pesa ile siyo yako.
Na wala usitoe kuileta msikitini kujenga dirisha au kurekebisha au kadha. La, pesa ya zaka haiko kwa ajili ya kujenga msikiti. Wazi? Pesa ya zaka ni kwa ajili ya yale mafungu manane aliyoyataja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwao labda ni fi sabilillah, kuwapa watu ambao waliokuwa na njaa, ambao wapo wanafanya kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Au kama kuna jihadi ipeleke kwa ajili ya kwenda kusaidia wale wanaokwenda kupigana jihadi. Wasafiri wanaingia humo, maskini wanaingia humo, mafakiri wanaingia humo, na watu wa mfano wao. Ukibaki na pesa hizo katika mali yako, maana yake ni kwamba umeisababisha au unaipelekea ile mali yako kwenda kupotea na kuangamia, kwa sababu wakati huo unakuwa wewe ni dhalim, unakula yako na isiyokuwa ya kwako. Umeelewana eh? Na ndio maana Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu arda hakutaka watu watofautishe baina ya sala na nini na zaka. Akasema nitawapiga vita wale waliofarakisha baina ya sala na zaka. Maana baada ya Mtume sallallahu alayhi kufa watu waliacha kutoa zaka baadhi. Mtume sallallahu alikuwa anawatuma masahaba kwenda kukusanya. Walipotumiwa baada ya kufa Mtume, wasema Mtume kisha kufa, zaka hii ilikuwa tunampa Mtume kwa hatutoi. Akasema nitakula vichwa vyenu. Wazi? La uqatilanna man farraqa baina as-salati waz-zaka. Nitamuua yule ambaye aliyetofautisha baina ya sala na nini? Na zaka. Kwa nukta hii, wale ambao waliofikia wakati wa kutoa zaka wamche Allah na wajitahidi watoe zaka. Naktafi bihadha. Wallahu a'lam, wa sallallahu sallam wa barak ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.